Tena kwenye chaneli yangu hii ya Meg at Home. Leo nitakuwa nazungumzia njia 5 zitakazokuwezesha kutimiza malengo yako. Kama unavyojua, mwaka mpya umeanza, watu wengi wanakuwa na malengo mbalimbali kwa ajili ya mwaka mpya. Basi leo nitakupa njia 5 ambazo zitakusaidia kuweza kutimiza hayo malengo yako. Kwanza kabisa inabidi uwe na nia. Ukishajua kwamba unataka kufanya kitu gani, lengo lako ni nini, basi inabidi kuwa na nia ili uweze kutimiza hilo lengo lako. Na ninavyosema nia ni kwamba lile lengo lako liwe na vitendo. Sio unasema tu kwamba nitafanya kitu fulani, nataka nipunguze uzito, nataka ni save hela, lakini hamna vitendo. Basi inabidi kuwa na nia kwamba nataka nitimize hili lengo langu na kweli ulifanyie kazi ili uweze kutimiza. Wanasema penye nia pana njia. Basi fanyia kazi hilo lengo lako ili uweze kulitimiza. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza, lazima uwe na nia ndio utakapoweza kutimiza lile lengo lako. Njia ya pili, inabidi kujitolea ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa sababu unapokuwa na lengo, hii inakuwa ni utaratibu mpya kwenye maisha yako. Kwa hiyo inabidi kujitolea kitu fulani ili uweze kutimiza lengo lako. Kwa mfano, unataka kupunguza uzito, basi inabidi uamke asubuhi mapema ili uweze kwenda mazoezi. Kwa hiyo umejinyima usingizi, umejinyima ile lisali moja la usingizi ili uweze kutimiza lengo lako la kupunguza uzito. Kwa hiyo katika kutimiza malengo lazima ujitolee. Na hapa ni wewe mwenyewe utaamua kwamba ni kitu gani ambacho hakina umuhimu sana kwenye maisha yangu, naweza nikakipunguza ili niweze kutimiza hili lengo langu jipya. Kwa hiyo ni muhimu kujitolea. Kama umeamua kujinyima labda chipsi kila siku ili upunguze uzito, haya basi kama umeamua kupunguza kuangalia series zako ambazo unazipenda ili upate muda wa kusoma, vovote vile utakavyoamua, inabidi kujitolea ili uweze kutimiza lengo lako. Kwa sababu katika kutimiza ile lengo unahitaji muda. Kwa hiyo tuna muda, tuna masaa 24. Kwa hiyo kama una mambo mengi, basi inabidi kujinyima vitu fulani ili uweze kutimiza lengo lako. Sasa ukishajua kwamba ni vitu gani inabidi kujitolea ili uweze kutimiza lengo lako, au ni ratiba gani mpya ambayo umeamua kuifuatilia ili uweze kutimiza lengo lako, inabidi kuwa na nidhamu. Kwa hiyo hiyo ndo njia yetu ya tatu ambayo itakusaidia kutimiza lengo lako. Inabidi kuwa na nidhamu ya kufanya yale matendo ambayo yatakusaidia kufikisha lengo lako. Kwa hiyo kama umeamua kuamka kila siku saa 11, usifanye hivyo kwa wiki moja tu. Inatakiwa kuwa na nidhamu ya kufanya hivyo kila siku mpaka lile lengo litakavyotimia. Umeamua kujinyima chips mayai kila siku kwenye lunch, basi usifanye hivyo kwa siku mbili. Unatakiwa ufanye hivyo kila siku mpaka utakavyotimiza lengo lako. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu sana kwenye kutimiza lengo. Na nidhamu ni kwamba ni kuendeleza ule utaratibu. Kwa binadamu ni vigumu kubadilisha utaratibu wako, lakini kwa zile siku za mwanzo inabidi ujitahidi hata kujilazimisha ili uweze kuingia kwenye huu utaratibu mpya. Na ukishakuwa kwenye utaratibu wako mpya, utashangaa inavyokuwa ni rahisi, kwa sababu umeshajifunza mwenyewe kwamba huu ndio utaratibu wangu mpya, na ubongo wako unafanya kazi kwamba umeshazoea kwamba sasa hivi inabidi niamke mapema, basi utashangaa jinsi utakavyoamka tu faster na kwenda kwenye mazoezi. Kwa hiyo nidhamu ni muhimu, japo itakuwa vigumu kwa siku za mwanzo, lakini jitahidi uwe katika utaratibu wako kwa kuwa na nidhamu. Njia ya nne ni kuepuka au kutatua vikwazo. Dada yetu ameimba, unapoanza kufanikiwa wanaleta vikwazo, ndugu songa mbele. Kwa hiyo ujue kwamba vikwazo vitakuwepo, lakini wewe kama wewe una wajibu wa kutatua vile vikwazo au kutafuta njia mbadala ya kuepuka hivyo vikwazo. Na hii inatupeleka kwenye pointi nyingine ya visingizio. Epuka visingizio, yani uchukue mamlaka kwamba ni wewe umekosea kitu fulani, basi iwe ni wajibu wako na sio uanze kunyoshea vidole kwamba leo nimechelewa kazini ni kwa ajili ya foleni. Hicho ni kisingizio. Chukua mamlaka kwamba ni mimi nimechelewa kuamka ndo maana nimechelewa kazini. Kwa mfano ungeamka saa 12 basi ungewahi kazini. Hicho ni kisingizio. Unasema biashara yangu haiendi kwa sababu hamna umeme. Hicho ni kisingizio. Tafuta suluhisho kwamba hamna umeme. Je, suluhisho ni nini? Kuna sola, kuna generator. Basi tafuta Tafuta suluhisho na usikalie visingizio. Visingizio havitakupeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo ujue kwamba kutakuwa na vikwazo, inabidi utatue hivyo vikwazo na uepuke visingizio. Mwisho kabisa, inabidi ujue kwamba kufeli ni moja ya hatua katika kufanikiwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye safari yako hii ya kutimiza malengo yako, jua kabisa unaweza ukafeli, na pale ambapo utafeli usikate tamaa, bali kaa chini uangalie kwamba umekosea kitu gani na ufanye nini ili urekebishe. Watu wengi ambao wamefanikiwa hawajafanikiwa kirahisi, wamefeli mara nyingi, lakini hawajakata tamaa. Kwa hiyo usikate tamaa, bali kaa chini uangalie kwamba umekosea wapi na urekebishe wapi. Kwa mfano, umeanzisha biashara haina wateja, basi kaa uangalie kwamba umekosea nini. Je, unafanya biashara sahihi? Uko eneo ambalo ni sahihi? Basi angalia vitu kama hivyo urekebishe ili uweze kutimiza lengo lako. Basi hizi ndo njia 5 za kukusaidia au kukuwezesha kutimiza malengo yako. Kwanza kabisa inabidi uwe na nia. Wanasema penye nia pana njia. Pili, inabidi kujitolea. Inabidi kuangalia mambo gani ambayo sio muhimu kwenye maisha yako ambayo unaweza ukapunguza ili uweze kutimiza lengo lako. Basi inabidi kujitolea, wanaita sacrifice. Tatu, inabidi kuwa na nidhamu. Umeshaamua kwamba hautafanya mambo fulani, basi inabidi uendelee na ule utaratibu mpaka utakavyotimiza lengo lako. Nidhamu ni muhimu katika kutimiza malengo. Nne ni kudili na vikwazo. Vikwazo vitakuwepo, ni wewe kama wewe una wajibu wa kutafuta suluhisho la vikwazo au kutafuta njia mbadala ya kudili na vikwazo na uache visingizio. Mwisho kabisa, inabidi kujua kwamba kufeli ni moja ya hatua ya kufanikiwa. Basi usikate tamaa, bali songa mbele. Natumaini utakuwa umejifunza mambo mbalimbali kutoka kwenye video hii. Basi usiache kusubscribe kwenye chaneli yangu ya Meg at Home. Bye bye.